Hello guys, welcome back to my channel. So, episode ya leo inaanza hapa hivi Neema, Mark, Tom, Ian na Mark wakikula dinner and then wako hapo hivyo and then Mark wanasikia mlango inagongwa, then wakiuliza ni nani, hakuna mtu anajibu. Then Mark anaamka anaenda kuangalia. So ako hapo hivyo anaenda anafungua mlango, akifungua anapata ni nani? Anapata ni Joseph. Joseph ni kama alitikia vile babake alisema na ka accept kufanya nini? Kurudi nyumbani. So Mark akamwambia anaweza ingia. Then anakuja na yeye hapo hivyo kwa table, anaambia kina Tom msonge kiasi. Then wanasonga, wanamwacha anakaa chini. So akiwa amekaa hapo hivyo chini and then wanaanza kuangaliana ni kama wameshangaa. Then this part tunaona hapo hivi Eddie akiambia Jackie that yeye hataki mambo za nani? Mambo za Karen, na hawezi taka kusikia story za Karen. And then Jackie anamwambia that hata ameblock Karen na Naomi na hawataki kuona kwa maisha yake. Like alishawatoa kwa sababu wanamuingiza kwa shida zenye yeye hakuwa na expect or yeye alikuwa anataka. So alikuwa tu anamuingiza kwa shida zenye yeye hakuwa anataka. And then Mark anasema okay. Eddie anasema okay, that's nice. And then so wakiwa tu wametulia hapo hivyo wakiongea, Mark anamwambia sasa ameanza vizuri na hataki mambo za watu tena kwa maisha yao. Then kidogo kidogo tunaona hapo Jojo ameingia. Jojo anakuja hivyo akienda kusalimia babake, anaona nani? Anaona Jackie. Anamwangalia sema oh, I know you. And then anauliza babake what is she doing here, na alikataa kutusaidia. And then babake anasema tulishamaliza nini? Tulishamaliza grudge. And then Jojo anachukua babake anaenda naye kumuonesha huyu mtu alipatana naye huko. And then Eddie anakuja anaona ni nani? Anaona ni Karen, anashtuka. And then wanasalimiana hapo hivyo. Then Karen anamwambia umesha earn a new customer na I'll be a regular customer. Tukirudi kwa nyumba ya Mark tunaona hapo hivyo Joseph wanakula hapo hivyo na and then wakiangaliana angaliana, kila mtu anaangaliana, and then Joseph anauliza kwani hamkuli? Then hapo Neema anasema watu wakuli kwa sababu they are very happy to see you and you here. And then anasema okay, waambie thank you to on my behalf cause wewe ndio spokesperson huku hivi. Then hapo hivyo anamwambia hapana, anaambia Neema ilikuwa jokes. Then kidogo kidogo hapo Joseph anauliza akina Tom mtoto wao ni kijana ama ni msichana? And then Kate anamwambia ni msichana. And then hapo hivyo Amani anamwambia congratulations. And then hapo hivi tunaona wanakula tu hapo dinner wakiwa tu wanaongea. And then Amani anamwambia ilikuwa jokes, ilikuwa tu jokes. Then hapo hivi tunaona hapa Kate anasema your father has a good hotel. And then Jojo anasema oh, si peke yake, alikuwa mpaka na ingine wapi Nakuru. Anambia really, kwani what happened? Ndio hiyo hoteli ikafungwa. And then hapo hivyo tunaona Eddie ni kama anakohoa. And then hapo hivyo Kate anaanza kupeana story akisema that hata yeye alikuwa amefungua hoteli na his partner, but sasa waliweka mapenzi kwa walimix mapenzi na kazi. And then kidogo kidogo biashara yake ikaanguka. And then Kate anaanza kupeana story. And then Eddie anajifanya ni kama amenyongwa. And then akituma Jojo, Kate anamwambia hapana, acha akae hapa. Acha akae hapa. Mbona unataka aende? Na tunaweza ongea. And then hapo hivyo Kate anaendelea kupeana story ati alimtoka partner wake alienda na akajifanya ni kama we don't matter to him. And then tunaona hapo hivyo Eddie anajaribu tena kukohoa akisema ni kama.
Usimwamini hata ukimwona hivyo. And then Jojo anasema okay, ni sawa, sitampigia. And then hapo hivyo tunaona babake Eddie anaambia Jojo that kuna mtu anataka ende meet kwa swimming pool, wanatoka wanaenda. And then tunaona hapo hivyo Jackie amekaa tu hapo hivyo. And then tunaona hapo Karen anakuja anamwambia ni mnoma that I know you have faced it all, hata don't explain to me. And then Karen anambia nataka tuende home and celebrate for what we've done. And then tunaona hapo hivyo Jackie anauliza Karen kama nani atakuja kumtafuta Eddie. And then Karen anasema definitely lazima atakuja nitafute, na anajua pale ako anafeel nini, anafeel kubust kwa sababu ameniona. And then wanachukua bag zao wanatoka wanaenda. And then tukikuja tena hii side ya nyumba ya Mark, so tunaona hapo hivyo Kate na Tom wanatoka wanaenda kulala. Tunaona hapo hivyo Joseph, Mark na Neema wanabaki tu wametulia hapo. And then Neema anasema that babako alikuwa na dream for this day, tutakuja tukae pamoja. So oh, really okay. And then tunaona hapo hivyo kidogo Ian anaambia Amani that mimi naweza penda Mark anipende vile anakupendanga. And then Amani anasema hapana, mimi najua anakupenda vile vile mimi ananipenda. And then Ian anasema hapana, ni wewe anapenda kwa sababu mtu hafai kupenda sana mtu si wa familia yao. And then akamwambia that baba yake ndiye alimwambia. And then tunaona hapo hivyo Joseph anamwambia okay, that's nice. I'm proud of your father. And then tunaona hapo hivyo mamake anajaribu, Neema anajaribu kupunguza mstari, and then anasema see and that is not it. So and then anaamka anaambia oh, I can go to sleep. Then hapo hivyo tunaona Mark anamwambia very happy hata kama sitaki kujua vile jina yako ya mwisho ni nani, but you are always my son. Na naona vizuri twende kwa ofisi za immigration. And then hapo hivyo anaambia hapana, tupeleke vitu pole pole pole. On this other side tunaona hapo hivyo Mark anakuja kwa Neema. Anaambia amani kitanda yangu ama yako nitalala tu kwa kiti. Then tunaona hapo hivyo Neema anauliza Mark anafeel aje, how are you feeling? And Mark anamwambia siko sure kama nafeel furaha ama nini, kwa sababu sijui vile mambo zitakuwa. Then hapo hivyo kuja anaanza kuchungulia. Then Mark anamwambia vile nimeona vile Amani anakutreat, ikafanya nifeel vibaya. And then you just understand that Amani anataka nikuwe mamake ako hiyo position niko sahihi. And then Mark anamwambia hapana, mimi nilishaongea na Amani na nikamwambia hiyo kitu haiwezi happen. And then pia Neema anamwambia vile hata Amani ananitreat haiwezi fikia vile nani amekuwa akikutreat Jojo. Anamwambia okay, but mi si feel vizuri kuona kitu kaa hiyo na siwezi share love yenyu between you two juu nyinyi watu wote ni watu wa maana kwangu na nawapenda sana. And then Neema anamwambia ni sawa tu, mi I understand everything. Then hapo hivyo Mark anamwambia okay, I thank you so much na I admire the way you are reasoning. And then wanabaki tu hapo hivyo anahagiana. Then Mark anaambia Neema that anampenda sana, is very in love with her. And then hapo hivyo tunaona nani anaenda, Joseph. And then this other part kina Sharon kuko na stress kwa sababu babake bwanake vitu zake ni fake insurance. Then hapo hivyo tunaona Sharon anamuuliza ama hapa vile naona tumeoshwa mosho moja. Then Duncan anasema hapana, mimi sioni hivyo. Juu mtu mwenye ni shida ni hiyo mambo ya gari, kwa sababu I'm not sure kama hiyo gari na hizo insurance kama ni real ama ni fake, but naona kama tulipatiwa fake policy. Na pia Hii kampuni ya insurance najua haiwezi niibia kwa sababu it's a very big insurance company in Kenya. So haiwezi tuibia na haiwezi. So mi sijui kwa ni nini na happen na ni nini imekuwa hapo hivyo hapo shida. Na pia hata hao watu waliniuzia nikiwapigia siwapati. Then hapo hivyo Sharon anamwambia tebu simama, simama. Then wanaanza hapo hivyo kuimba worship songs. Akiambia Duncan asimame and then aanze kuclap. Then hapo hivyo Sharon anaanza kuworship, anaanza kuimba, akiomba, and then Duncan anakaa tu hapo hivyo ameboeka. Anamwangalia tu funny ni kama ameboeka na ni kama ana feel tu vibaya. Akiangalia tu hapo hivyo akiangalia tu Sharon na Sharon anaendelea tu kuimba praise songs na akiimba tu. And then this other part tunaona hapo hivi Amani anakuja kwa room, anatulia tu hapo, anakaa hapo hivyo kwa room. Then anaamka, anavaa hoodie yake, anavaa hoodie and then anatoka, anaenda, anatoka nje ya room. So akienda kwa kitchen, Jojo anamuona, anashangaa ni nani, who are you, nini? Anachukua hapo hivyo pan anampiga ya kichwa. Then akiita Mark na Neema, and then Neema na Mark wanakuja, and then Neema anamwambia, ah, huyu ni Amani na he will be staying here. And then hapo hivyo Jojo anasema kwa nini hamkuniambia? Neema anamwambia nilikuwa nimekupigia, hujashika simu na pia nilikutext wewe ndio hujaangalia. And then Jojo anaboeka, akasirika, anatoka, anaenda. Anaacha hapo hivyo Amani na Mark wakiwa wametulia hapo, and then mamake anamfuata, anamfuata kwa pale anaenda. And then hapa tunaona Jojo amefika kwa room, anaanza kutandika kitanda, kutandika kitanda yake, and then sasa mamake anakuja anamwambia, what's up, what is happening? And then Jojo anamwambia hapana, mimi sikuangalia TV na wewe. Na Amani vile anacheka ni kama kuna kitu anafaa, kuna kitu atafanya. And then anamwambia hapana, tulia. Jojo anamuuliza, so he will be staying here for how long? And then Neema anasema this is nyumba ya baba yake, so atakuwa anakaa hapa kidogo. And then Neema akianza kumwongelesha tena anamwambia hapana, tena nataka kulala, I want to go to sleep. And then Jojo anaingia kwa kitanda, anajifunika, alafu analala. And then anaacha hapo hivyo, analala. And then Neema anasema good night, analala, anatoka, anaingia na anaenda. Then this is the other morning. Tunaona hapo hivyo Jojo anakuja kwa bafu, ana knock knock juu Amani amekaa sana, anasema toka toka toka, you're wasting my time, I want to go, mimi nataka kuoga. And then Amani anafunguanisha mlango, anamwambia basi si uingie, si uingie basi, nafaa kuoga, nafaa kubrush my teeth, unipatie time kwanza, you give me time. And then tunaona hapo hivyo Jojo anatoka naye anaenda hapo kwa mamake, anasema ni nini wewe anashinda ameniwastia time na amekaa kwa nyumba, kwani mwanaume mgani anaoganga for that long? Then Neema anamwambia kama ulikuwa unataka kuoga ungeamka mapema, ama ukuje ukunywe breakfast, and then ukishamaliza kukunywa breakfast uende ukaoge. And then Jojo anatoka tu hapo hivyo akiwa ameclick. Na hapo hivyo tunaona Kate anasema tu hizo ni ujinga za watoto na wanabishana tu bure. Then anasema hapana, ni Jojo ako na nyumba na sija. And then tunaona hapo hivyo kama anamuuliza ile story ya papers itakuwaje and how long will it take. And then tunaona hapo hivyo Neema akimwambia as soon as possible, na tutashughulikia vile tunataka, nataka I need passport, I need visa, and then na wewe wakae kwa nyumba yao, hivyo atakuwa kwanza anatafuta nyumba pale atakaa. And then tunaona hapo hivyo kama anafurahia akisema, "Oh, really? What is that place?" Mark anamwambia Kate anapigia Anamuuliza tu nilikuwa nimekupigia nikujulie hali, mtoto ako aje. And then Kate anasema oh, mtoto ako poa na kila kitu iko poa. And then Kate anamuuliza ule mzee bado ako?
Then uncle yake anamwambia yeye bado ako na tunakaa tu alert ndio tujue what's next or ni nini ameplan, anaplan kufanya. And then tunapo hivyo Kate anamwambia okay, no problem, ni sawa, hata sisi tuko sawa na we are safe na tuko sawa vile sahii vile tuko, we don't have any problem. And then uncle yake anambia okay, that's nice, na you keep safe na usihesitate kunipigia kitu yoyote ikifanya nini, kitu yoyote ikitokea or some error, anything that comes up. Ambao okay, ni sawa basi, asanti. And then after wamesha kata call, Kate ana then wanaangaliana tu. Then that episode. Thank you so much everyone.